الناس قضايا وقيم، وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم، والفتى الناجح من قال أنا، الخطى تبدع والقول حكم، أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil amin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha vijana, kipindi kinachokujia kila siku ya Ijumaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tunakuja ndani ya wakati huu wa saa 3 kwa saa za Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, kipindi hichi kama unavyokijua kwamba ni kipindi kinachozungumza hali za vijana katika ulimwengu au katika jamii, lakini pia ni kipindi kinachokuongezea maarifa wewe mzee kujua jinsi gani ya kukaa na kijana wako, kumwelekeza yale yaliyomo ndani ya jamii na kwa lengo hasa kumkurubisha kwa Mola wake. Mpenzi mtazamaji, tukiwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusisahau kwamba tupo katika kumi la rehma. Hapana budi leo vijana wetu tuwahoji katika kuangalia kumi la rehma. Kuna nini katika kumi la rehma? Ni yapi yale ambayo yanaweza kupatikana na kwa njia gani tunaweza tukayapata? Je, mtu anaweza kujua ikiwa amepata rehma kabla ya kuingia kumi la maghfira? Mpenzi mtazamaji, kama kawaida vijana wetu wawili kutoka sehemu mbalimbali ndo wanakuwa katika kipindi hichi na kuwa tayari katika kujibu maswala yetu yote. Leo tumejaaliwa kuwa na Omar
Sharif.
Hassan Sharif kutoka Tanzania, Zanzibar.
Naam.
Karibu sana, bila shaka si mgeni.
Shukran. Naam.
Naam, pia tunaye ndugu yetu Al-Akhi Muhammad Mahmud kutoka Kenya, Mombasa, na pia vile vile ni mwenyeji.
Naam. Naam. Kabisa kabisa.
Tumefurahi sana kutembelewa tena kwa mara nyingine nanyi na tunakukaribisheni mara nyingi zaidi. Na mpenzi mtazamaji, nanyi pia mnayo fursa ya kuwa pamoja nasi kwa kuuliza swali au kuchangia katika mada husika. Nambari zetu zinapita katika televisheni yako. Naam, Al-Akhi Omar, kama mada yetu tulivyoweka kwenye meza, tunaangalia makumi haya ya mwanzo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hikma katika kumi hili la mwanzo, kwa nini likawa ni kumi la rehma, likaitwa kumi la rehma? Kuna hikma gani kuitwa kumi la rehma? Kumi hili la mwanzo wa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kuitwa kumi la rehma, kuna hikma gani? Karibu.
Naam. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hili limeitwa kumi la rehma kwa ajili ya kurehemewa waja na Mola wao. Na kuna sababu nyingi tu ambazo zimelifanya kumi hili kuitwa kumi la rehma, lakini miongoni mwa sababu hizo ni shauku au hamu ya nafsi, kwamba kabla ya Ramadhani, kama tunavyoona katika jamii zetu, watu walio wengi katika jamii zetu wanakuwa na hamu au shauku kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Na watu walio wengi katika jamii zetu wanakuwa wanaijadili Ramadhani kabla ya Ramadhani kufika.
Ndio, naam.
Na huu ni mwenendo kwamba alhamdulillahi haukuanza kwetu sisi au haukuanza kwa jamii hizi zetu za sasa hivi, bali ni mwenendo tangu kipindi cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wanajamii au walikuwa wanajiandaa pindi tu kabla ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio, ndio. Sallallahu alaihi.
Kwa mfano maswahaba walikuwa wanajiandaa kabla miezi sita, yani wanajiandaa miezi sita kabla ya Ramadhani.
Naam. Ndio.
Haya inaonyesha kwamba ni shauku au hamu kwamba vipi nafsi inajiandaa au vipi nafsi inaifurahia ile Ramadhani. Vile vile nafsi inakuwa ina furaha kubwa pindi inaposikia tu mwezi wa Ramadhani umekaribia.
Ndio, ndio.
Na ndiyo katika jamii zetu walio wengi wanajiandaa kwa mambo mbalimbali.
Naam.
yaliyo mazuri kwa ajili ya kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Vile vile tunaona juhudi ya viungo tayari kwamba viungo vyetu katika mwili wetu vinafanya juhudi kubwa kwa ajili ya kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu viungo vinakuwa vinazoea mengi ambayo yanazuiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baadhi ya viungo vimezoea kula muda wote, kuna baadhi ya viungo vimezoea kunywa muda wote, na kuna baadhi ya viungo vinategemea kufanya jambo fulani ikiwa ni halali kwake kwa kipindi ya Ramadhani, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kiungo hichi kinazuiwa kufanya jambo hili ikiwa kama ni haramu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kiungo hichi kinaweza kustahimili na kinafanya juhudi ya kujilinda na jambo hili kwa ajili ya kujua kwamba Ramadhani ni mwezi maalum kwa ajili ya ibada maalum kutoka kwa Mola wetu.
Ndio, ndio.
Vile vile
Na tumpe al-akhi naye kidogo nafasi naye apate kutabaruku mwanzo wa kipindi chetu. Naam, al-akhi Muhammad Mahmud, naye katika swala letu hili la kuangalia hikma, kwa nini kumi hili la mwanzo likawa ni kumi maalumu kwa waja kuwa ni rehma kwao.
Naam.
Kama una nukta yoyote ya kuongezea ongezea, au hata kama unaweza kuchangia katika nukta ambazo al-akhi kazungumza.
Naam.
Amezungumzia shauku kwamba nafsi zinakuwa na shauku pale Ramadhani inapokaribia, basi nafsi zina shauku, hamu ya ule ya kufika.
Naam. Kabisa.
Na akazungumza kwamba masahaba walikuwa wao wanaomba kabla ya miezi 6, naam, wanaomba Allahumma balighna Ramadhana, tufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuonyesha ile shauku na hamu.
Tayarisha kwa miezi 6 kufika. Naam. Naam.
Lakini pia akazungumzia nukta nyingine kwamba furaha, nafsi zinakuwa na furaha zikishafika katika ule mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Furaha za watu. Naam.
Pia akazungumzia juhudi kwamba viungo vyote vinaonyesha juhudi katika kutekeleza yale maamrisho au kutekeleza ile ibada ambayo walikuwa wana hamu nayo.
Naam, naam. Naam. Naam.
Naam, kama una nukta nyingine yoyote ongezea, au kama unaweza kuchangia katika nukta hizi tupate fadhila, faida zaidi yani.
Naam. Naam.
Naam, karibu.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu, shukran sana kwa kunipa fursa hii kumchangia mwenzangu ambaye alikuwa mada ni kwamba hekima ya kumi la mwanzo, kwa nini kuitwa kumi la rehma.
Naam. Ndio, ndio. Naam.
Katika Ramadhani tunavyojua kuna makumi matatu. Kumi la mwanzo linakuwa kumi la rehma, la pili maghfira na la tatu itqu minan nar.
Naam.
Kumi hili limeitwa kumi la rehma kwa sababu ya mambo mingi sana. Kama mwenzangu alivyotangulia, kuwa na shauku ya mwanzo,
Ndio.
kuwa na furaha za moyo.
Ndio, ndio.
Mimi naongezea kuwa yani katika kumi la mwanzo kuna ile kukithiri katika ibada.
Ndio, ndio.
Tunakithirisha ibada. Utakuta katika kumi la mwanzo watu wamejazana msikitini, wanajaribu kutekeleza ibada tofauti tofauti ambazo kwamba yani wao wenyewe wanakuwa na nguvu na nishati kubwa sana kutekeleza ibada.
Ndio, ndio. Ndio.
Tunaona misikiti imefurika sana, alhamdulillah, tunaona vile inavyokuja. Hiyo ni rehema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wanakuwa na ile hamu sana ya kutekeleza ibada, ya kuwa kwamba ni Ramadhani imeingia sasa hii tufanye mambo mema na tuache yale mabaya.
Naam. Ndio. Ndio.
Naam.
Naam, sasa unaona njia gani ifanyike ili mja kufikia haya ambayo mmeyazungumza katika nafsi, ili nafsi kuweza kuwa na hamu, kwa sababu kumi ndio linaisha hivi, na bila shaka kuna watu tofauti, kuna watu mpaka sasa hivi bado wao Ramadhani ni kero kwao, inawakera, na ni Waislamu, ni vijana wenzetu, lakini wanakereka na Ramadhani mpaka wengine wanafikia kuhama katika mitaa yao ambayo wanajulikana na wanakwenda katika mitaa mingine ambayo hawajulikani ili wapate kufanya huko hali zao za kawaida.
Naam. Ni kweli. Wanaenda miji mingine. Naam.
Lakini pia wapo wengine wanakaa wana act na wao kwamba wanafunga, lakini wanaingia katika njia tofauti za kujificha na kula.
Naam.
Hii inaonyesha zaidi kwamba hawa wanakereka na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Sasa nukta ambazo mmezizungumza, nukta nzuri kwamba zinaonyesha hamu, mtu anakuwa na hamu.
Nakuwa na hamu sana.
Mtu mwenye hamu bila shaka hawezi kuikwepa Ramadhani. Mtu mwenye furaha kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bila shaka hawezi kukwepa kufanya ibada.
Kabisa. Naam.
Sawa, na atajitahidi vile kama mlivyozungumza, viungo vyote kuhakikisha vinashiriki katika kufanya ibada, kukesha katika Lailatul Qadri, katika tarawehe, katika witri, kukesha na Qur'ani mchana mzima.
Naam.
Sasa haya yote mja bila shaka wapo ambao wanahisi hawana matendo kama haya, bado hawajayapata wao.
Naam.
Sasa njia gani ifanyike ili mtu aweze kuwa na vitu kama hivi, zawadi kama hizi, kwa sababu ni vitu ambavyo vinataka juhudi bila shaka.
Kabisa tena.
Naam, karibu.
Shukran sana. Kuna wenzetu ambao kama wamesema huwa hawana hamu sana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ulivyosema, wanahama mitaa, wanaenda mitaa mingine ambao ni hawajulikani.
Naam.
Wanaweza kufanya mambo yote ambao wanataka, wanavyojisikia wao.
Ndio, ndio.
Kama mtu anaenda mahali mji ambao yani hajulikani, anafungua mchana, anakula, haonekani.
Mhm. Naam.
Lakini sasa mimi nimesema kwamba ile yani kuwa na hamu kwa kubariki pale pale, yani kujaribu kuona kwamba huu mwezi ni mwezi wa ibada, sio kwamba ati nini, ni ibada hii, kuichukulia kwamba ni ibada.
Naam. Mhm.
Nisipofanya mimi nitapata madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, nitakuja adhibiwa.
Ndio. Naam.
No.
Naam, naam. Ehe, na al-akhi katika lile swali la mwanzo nilikukata katika kueleza zile hikma kwa nini labda kumi hili la mwanzo likawa ni kumi maalumu kwa kuwapa waja, yani Allah kuwapa waja wake rehma. Kama kuna nukta yoyote labda.
Shukran.
Naam.
Yani vile vile tunaona kwamba kama alivyosema ndugu yangu kwamba katika kumi la mwanzo kwamba viungo na mwili unakuwa bado una hamu na unajikita zaidi katika kukithirisha ibada.
Mhm. Mhm.
Na ndo kwa mfano katika misikiti yetu tunaona katika kumi hili la mwanzo tunakuta watu misikitini mapema, watu wanajikita katika kuamka swala za usiku, lakini kila Ramadhani inaposogea tayari kwamba watu tayari wanakwepa tayari hivi vitendo ambavyo walianza navyo mwanzo.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Naam.
Hii yote inaonyesha kwamba hili ni kumi maalum na ni kumi ambalo viungo vinakuwa viko tayari kwa ajili ya kufanya ambao yale yameamrishwa kwa kipindi cha Ramadhani kiujumla.
Mhm. Naam, naam, al-akhi Mahmudi.
No.
Sasa kama umezungumza habari ya kufanya zile ibada, kujiandaa, vipi mtu ataweza kujiandaa ikiwa kama kumi hili la rehma bado tunalo, ingawa imebakia siku moja, lakini ili kuweza kupata ile shauku na hamu kuweza kufanya ibada kwa juhudi, mtu ataweza kujiandaa vipi ili kuweza na hizi zote kuwa na katika moyo wake, awe na kwamba na hamu na awe na mapenzi, afanye nini, ajiandae vipi yani?
No. Kabisa. Naam.
Ndio.
Kama tunavyojua sasa hii kumi la mwanzo linaisha.
Ndio.
Tumebakisha siku moja tu inshallah, ambayo ni kesho tutakuwa tumemaliza kumi la mwanzo.
Naam.
Hivyo pia sio kwamba sababu eti kwamba umekuwa ni kumi la mwanzo limekupita ukaona kwamba ati ndo limeisha kabisa.
Mhm. Naam.
Katika hiyo hiyo siku moja ambayo imebaki, unaweza jitahidi kisawa sawa, unatia bidii katika ibada, unaweza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukimswalia Mtume mara moja wewe umemswalia, yani yeye anakuswalia mara 10 yake.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio, ndio.
Na ukisema kumswalia Mtume sio kwamba ati ile sallallahu ni kumaanisha kwamba ni rehma unampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye Mtume anakurehemu mara 10 yake.
Naam. Ndio, ndio.
Sasa katika ile kila ukizidi kumswalia, kila ukizidi kumswalia na wewe rehma za kufikia.
Mhm. Ndio.
Sasa ndo ukithirishe swala ya Mtume, rehma na amani zimshikie.
Mhm.
Vile vile usikate tamaa kwamba ati mimi nishapitwa na ile kumi la mwanzo, kwani Mwenyezi Mungu hapendi wenye kukata tamaa.
Ndio. Naam.
Ameambia la taqnatu min rahmatillahi, tusikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo siku moja ambayo imebaki inaweza ni ikawa ndo sababu yako ya kupata rehma ambayo ulikuwa pengine umeona kwamba ishakupita.
Ndio, ndio.
Naam. Kwa hivyo tujaribu katika hiyo siku moja imebaki tukithirisha ibadat nyingi sana.
Mhm.
Pengine tuache hata mambo yote ikiwezekana kwa siku ya kesho, pengine ujaribu kukaa ni msikitini kusoma Quran, kuleta dhikri na mambo mengi ya ibada, ili at least na wewe upate kwamba uko kwenye rehema za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Naam, shukran. Naam, al-akhi Omar Hassan, katika swali al-akhi ambalo nilimuuliza kabla lilikuwa ni tunazungumzia njia za kuweza kufanya ili mtu kuweza kupata zile hamu na shauku na kuweza kuwa na nguvu, na akaeleza kwamba ni mtu kujiandaa na baadaye tukamuuliza vipi atajiandaa, kwamba akazungumzia Kumswalia Mtume, mtu aweze yani kujikurubisha zaidi na ibada.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Naam.
Sasa wewe katika swali hili utakuwa una mchango gani? Vipi tuweze mja yani aweze kupata zile shauku na hamu na kuweza kuwa na nguvu, afanye nini mpaka vitu hivi aweze kuwa navyo?
Naam. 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 Kwanza kama alivyosema ndugu yangu, na nitapenda niongezee machache tu kwamba ili mtu kuweza kupata hamu au kuweza kuwa na juhudi katika viungo vyake au kimwili kiujumla, inatokana na kujiandaa vyema, kwamba mtu kabla ya Ramadhani anatakiwa ajiandae.
Naam. Ndio. Mhm.
Na vipi anatakiwa ajiandae na Ramadhani? Anatakiwa ajiandae na Ramadhani kwa kuacha maasi, kwamba ajue kwamba tayari nikaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na jambo hili na jambo hili na jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo yamekatazwa Kiislamu.
Mhm.
Kwa hiyo anatakiwa ajiepushe na mambo haya na awe mwenye kujiandaa kwa ajili ya kufanya mambo mema.
Ndio. Ndio.
Yani ajikite katika swala zima la ibada kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na aweze kujiandaa vizuri kwa ajili ya kukabili mwezi mzima wa Ramadhani.
Mhm. Ndio.
Lakini vile vile baada ya kujiandaa pia awe na mapokezi mema mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu vijana wengi katika jamii unaweza ukamkuta mtu kabla ya Ramadhani amejiandaa vizuri na ana matayarisho mazuri tu kiujumla, lakini mara tu itakapofika ile Ramadhani mtu huyu anashindwa kuipokea kwa wema Ramadhani, na anakuta kufunga kwake ni kama adhabu kwake, na anakuta kwamba si jambo sahihi yeye kuzuiliwa kunywa,
Naam.
Naam.
kula na yote ambayo yanaweza kuondosha funga yake, na kujikuta kwamba tayari ni adhabu na ni kitu ambacho si sahihi kwake. Kwa hiyo mtu huyu anatakiwa pia awe na yale mapokezi yake kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yawe ni mazuri, kwamba ajiandae vizuri kwa ajili ya kuipokea na pia itakapofika aipokee vizuri.
Ndio. Mhm.
Basi mtu huyu atakapoyafanya haya atakuwa ni mwenye shauku na ni mwenye kuwa na bidii katika kufanya ibada. Lakini vile vile nitapenda niseme tu, ili mtu aweze kuwa na hamu na kuwa na shauku, awe tayari anajikita katika swala zima la kutia nia kwamba kila anachokifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani aamini kwamba ni ibada tayari.
Ndio. Mhm. Naam.
Naamini wengi wengi wetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunajiepusha na maasi. Kwa hiyo hicho ambacho unakifanya kiamini kwamba ni ibada kwako, alimradi kwamba kiwe ni jema, kiwe ni kitu kizuri ambacho hakitomuuzi mwenzako, kwamba hakitomuuzi Allah na pia hakitomuuzi mwenzako au hakitomuuzi ndugu yako Muislamu.
Mhm. Ndio. Mhm. Naam.
Lakini vile vile kuna wengi wako katika majukumu yao ya hapa na pale. Kwa hiyo na hawa pia nitapenda kuambia kwamba watakapokuwa katika majukumu yao, kwa mfano dada nyumbani tayari, unapokuwa unamsaidia mama nyumbani kazi au unakosha vyombo kimajukumu yako ya ndani, ekania kwamba hii ni ibada kwako, au ekania kwamba hili ni jambo jema na utarajie malipo kwa Mwenyezi Mungu, basi Allah atakulipa kutokana na wema wako ndani ya fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mhm.
Lakini vile vile niseme tu kwamba tunapofanya jambo au tufanye kwa nia na kutarajia malipo, lakini vile vile tuwe ni wenye kushukuru tayari, kwa sababu miongoni mwa ibada ambazo Allah anazipenda ni wale wanaomshukuru tayari.
Mhm. Naam. Ndio.
Kwa hiyo inaonekana kwamba tutakapomshukuru Allah atatuzidishia neema na atatupa kipato kwa kile ambacho tulimshukuru.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hii inaonekana ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo, au ni mustakabali mzima ambao tunatakiwa tuwe nao katika moyo wetu au katika nafsi zetu kwa ajili ya kuilinda Ramadhani yetu.
Mhm. Naam, shukran. Naam, al-akhi.
Naam.
Sasa baada ya kutaja ya kueleza zote njia ambazo zinaweza kumwonyesha mtu kuwa ili kuweza kuwa na zile hamu na shauku mlizoanza kutaja mwanzo, lakini tuna hili 10 kwamba sasa hivi tukiangalia ndio linaisha, imebakia siku moja.
Siku moja, naam.
Naam, sasa je, inawezekana mtu kuyaona yani kujua kama amepata zile rehma kabla ya siku hizi, kabla ya ili 10 kumalizika kuingia 10 la pili?
Naam, shukran sana.
Naam.
Ama kweli 10 linaisha ukweli sasa, maana bado siku moja tu inshallah.
Mhm.
Kesho itakuwa tumemaliza.
Ndio, ndio.
Sasa mja kujua kwamba amepata hizi rehma la 10 la mwanzo ni kwamba yani utajua kwamba ile ibada aliyofanya alikuwa akiifanya kwa ikhlas, na pia anatarajia malipo kulingana na ile ibada aliyofanya.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio, ndio.
Anakuwa na yakini kabisa kwamba mimi nitapata malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yote niliyofanya nilimfanyia Mwenyezi Mungu, nilikuwa na ikhlas kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo Yale matendo yake aliyoyatenda katika ile masiku yote 10 kabla hajaingia ile siku ya 10 la pili, ana hakika kabisa kwamba mimi inshallah, sio kwamba ana hakika, lakini ana ile yakini kwamba ni naona kwamba mimi nimetarajia kwamba kumi hili inshallah nimelipata la rehma, kwa sababu atakuwa anaona kwamba mimi nilikithirisha ibadat, nilifanya juhudi yangu yote katika kumpekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nilijaribu juhudi zote ambazo kwamba nitamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Naam. Naam.
Vile vile utakuja kwamba utaona kwamba yule ambaye anatarajia kwamba mimi nilipata hizi rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa kwamba anajutia ile kumi kumalizika kwa ile kumi la mwanzo.
Kumalizika Ndio, ndio.
Anakuta kumi la mwanzo linaisha, anakuwa na ile kwamba yani
Anakuwa na majonzi yani.
na majonzi sana yani, kwa sababu yani rehma zimepita, kumi la mwanzo ndio hilo laisha na kumi la pili laanza,
Ndio. Ndio, ndio. Maana anahisi kwamba Ramadhani ndo inapotea hivyo ndio, ndio.
ndio inapotea kabisa. Sio kama wale ambao wanafurahia Ramadhani kupotea, kwa sababu kuna mtu anafurahia kabisa, kumi la kwanza hilo
Bali ukiangalia sasa hivi watu wanafikiria sikukuu tayari.
sikukuu kabisa maana.
Hawazingatii kabisa kama Ramadhani ndo inapotea.
Naam.
Naam.
Naam, sasa kama yule mtu ambaye anakuta kwamba mimi rehema za Mwenyezi Mungu nimezipata, yeye hata haangalii mambo ya sikukuu, anaangalia kwamba hili kumi la kwanza lishapita, Ramadhani ndio hivyo sasa inaenda pole pole, sijui kama nitaipata tena mwakani kama hii kumi la mwanzo.
Ndio. Naam.
Sasa ndio hivyo, huwa anajutia sana na majonzi makubwa sana.
Naam, shukran.
Naam.
Naam. Al-akhi, tunazungumzia kumi la rehma.
Naam. Naam.
Labda unaweza kutuambia rehma ni nini?
Shukran. Rehma, kwa vile tunazungumzia kundi au tunazungumzia makumi katika makumi ya Ramadhani, kumi la rehma, basi moja kwa moja tuseme kwamba kumi la rehma au rehma ni kuhurumiwa au ni kupata rehma, ni kupata huruma za Mwenyezi Mungu. Na huruma inapatikana kwa, kama tulivyosema mwanzo, mtu kuwa na khushui, kuwa na imani thabit, kuyafanya matendo mazuri tayari kwa ajili ya kuweza kuhurumiwa na kujuta kama alivyosema ndugu yangu, kwa sababu tushafanya mengi nyuma, na unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari akili na fikra zinakaa chini na kufikiria kwamba nilifanya hili, nilifanya hili, nilifanya hili, na ndio unamkuta mtu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anakuwa yuko mbele katika kufanya ibada kwa ajili ya kutaka huruma au kutaka rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Na ndio maana tunaona ndani ya kumi hili likaitwa kumi la rehma, kwa baada ya mtu kupata huruma za Mola wake, mbele yake kutakuwa na kumi la kusamehewa madhambi.
Rehma, naam.
Kwa hiyo hii inakuja katika hata jamii zetu kwamba mtu tayari anapofanya makosa mengi na kuwa yuko karibu na yule mwenye aliyemtenda makosa, kwa hiyo mtu yule atakuwa ni mwenye kuonesha huruma au ni mwenye kutoa malalamiko yake au kutoa sababu zake au kujutia kwa yale aliyoyafanya, ili aweze kumjenga yule ambaye kamkosea huruma, ili aweze kupata msamaha wake.
Ndio.
Na ndio maana tunaona baada ya kundi hili la rehma, mbele yetu kuna kundi la maghfira ambalo baada ya Allah kutuhurumia, basi moja kwa moja kwa yule aliyehurumiwa ataenda kusamehewa madhambi yake katika kumi la pili. Kwa hiyo hii inaonesha moja kwa moja kwamba tushafanya mengi na tuna mazambi mengi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni wajibu wetu kumlilia Allah na kurejea kwake kwa ajili ya kupata huruma zake, ili mbele tuweze kupata msamaha wake.
Ndio.
Na hatuwezi kupata msamaha wa Allah mpaka tuoneshe mapenzi na tuoneshe kujuta kwa yale tuliyoyafanya, kwa sababu hata katika mahakama zetu hizi unaweza ukamkuta mtu tayari kashahukumiwa katika pengine kifungo cha miaka 10 au kifungo cha miaka 20, lakini yule jaji anaweza kumpa nafasi kwamba hebu jitetee kutokana na hukumu hii. Kwa hiyo mtu yule ataonesha matendo yake, ataonesha malalamiko yake tayari kwa yule jaji, na jaji unaweza ukamsikia anasema anamsamehe kutokana na huruma za jaji.
Ndio.
Kwa hiyo jaji atakapomsikiliza yule kijana kutokana na malalamiko yake au kutokana na huzuni zake kwamba labda nina watoto na familia inanitegemea na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo jaji yote yale yatakuwa, atakapomwingia jaji, jaji anaweza kujengeka nini? Anajengeka huruma. Kwa hiyo atakapojengeka huruma, ndio kitendo kinachofuata ni jaji aidha kumsamehe au kubakisha adhabu kwa yule kijana.
Ndio.
Kwa hiyo inaonesha wazi.
Naam, sasa tupate mapumziko kidogo, kisha inshallah tutarudi hapo kwako, Kidogo kwanza, alafu ndio tutaelekea kwa al-akhi, kwa sababu kuna mifano mizuri ambayo unatupa.
Naam. Naam, naam.
Na mpenzi mtazamaji, tupateni mapumziko mafupi kisha tutarejea katika kipindi chetu, na kusihi usiache kuwa nasi mpaka tutakapokamilisha wakati wetu.
أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Eid Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Sasa jiulize, je, neema hizi Mungu alizokupa hapo, umekaa kwako nyumbani, una watoto wako ni neema, una mume ni neema, una mke ni neema, umezungukwa na neema Mwenyezi Mungu, unazishukuru vipi? Ibtisamu, kutabasamu kumetengeneza nyumba za watu kama tulivyopita nyuma, kama unafuatilia vipindi vyetu Kutabasamu kumetengeneza nyumba ya Khalid na Khairia, ilikuwa talaka mkononi hapo, lakini tabasamu la nani? La Khalid likamfanya mwanakike akapojaa, akarudi chini, akafurahi mpaka akatokwa na machozi ya furaha. Kama kweli hawa wanawake wangeishi na waume zao kama hivi tutakavyozungumza hapa, ingekuwa raha. Kuchagua kati ya mke na mume ni miongoni mwa hatua ambazo ni muhimu sana katika maisha ya ndoa, kwa sababu ndio msingi. Jambo la kupigiwa simu na mtu anakusumbua sumbua, hili si jambo la kumficha mumeo, mwambie kama tungeishi hivi ndio inavyotakiwa tuishi.
أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, kama ndo kwanza unafungulia televisheni yako, mada iliyoko hapa ni kumi la rehma, na pia unayo fursa ya kushiriki katika kipindi hichi inshallah kwa kupiga simu au kupiga simu, kuchangia au kuuliza swali katika mada husika. Naam, al-akhi Omar, Tuliishia kwako, ulikuwa upo katika kutupa ile mifano ya mahakama kulinganisha na msamaha wa Allah jinsi unavyotoka katika wiki, katika miezi ambayo imepita 12 au 11 mpaka sasa kutupa Mwenyezi Mungu mwezi mmoja huu na akajalia kumi la kwanza kuwa ni rehma kwa lengo kwamba Allah anataka atuhurumie na atusamehe.
Naam. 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 Naam.
Naam, karibu.
Kwa hiyo kama nilivyokwisha sema, kwa hiyo nitaendelea tu kusema kwamba kutokana na ule mfano niliotoa kwamba jaji anaweza kumsamehe yule kutokana na huruma alizojengwa na yule mwenye kujitetea, na inaweza ikabakishwa hukumu ile pale pale, au inaweza ikapunguzwa hukumu ile au kusamehewa kabisa.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hiyo ni sawa sawa na sisi tunatakiwa tuwe na yakini kwamba tuwe na yakini kwamba Allah ni mwingi wa rehma na yeye ndo ndiye pekee ambaye atatuhurumia. Kwa hiyo tuyafanye yale ambayo yeye atamridhisha na yale ambayo yeye ametuamrisha, ili tuweze kumjenga huruma aweze kuturehemu na kutuhurumia kwa ajili ya kutusamehe madhambi yetu, kwa sababu wanadamu ni wengi wenye kufanya makosa yale tunayofanya kusudi na mengine tunayofanya ambayo si ya kusudi. Kwa hiyo tuwe ni wenye kulia kwa yale tuliyofanya, tuliokuwa tunajua kwamba hili ni kosa, na tuwe tunalia kwa yale ambayo tunayofanya tukiwa hatujui kama ni makosa. Kwa hiyo tuwe ni wenye kuomba msamaha na tuwe ni wenye kulia kwa Allah, kwa sababu yeye ndio pekee anaweza kutusamehe madhambi yetu na kutupa rehema zake na kuweza kutusamehe madhambi yetu kiujumla.
Ndio. Naam. Naam, shukran. Naam, al-akhi Muhammad Mahmud. Na mfano ambayo al-akhi Omar Hassan ametupa ni mfano mzuri kwa kweli, tukiuzingatia, tukiangalia kwamba Mwenyezi Mungu amejalia hii ni zawadi hii mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio maana masahaba kwamba au watu wema waliopita walivyofahamu walikuwa wakiomba kama ambavyo imetangulia kusema kabla ya miezi 6 walikuwa wakiomba Allah tufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mzuri sana. Naam. Naam.
Na bila shaka kuna wengi ambao hawafiki katika mwezi huu mtukufu.
Naam.
Sasa wewe au mimi ikiwa tumejaaliwa kufika katika mwezi huu mtukufu, ina maana ni fursa kwetu.
Fika katika mwezi.
Allah ametupa fursa ya kuweza kurejea, kutubia.
Neema kubwa sana.
Na al-akhi ndo ametupa mifano hapa ya mahakama kwamba umeshafanya madhambi, umeshafanya makosa, umehukumiwa adhabu ya kudhalilisha, alafu hakimu anakuambia jitetee.
Naam. Naam.
Allah sasa ametupa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Tushafanya makosa mengi katika miezi 11 iliyopita.
Miezi 11.
Allah anatuambia fursa hiyo, sawa, tubieni.
Naam. Naam.
Baada ya kwamba tunatubia kuonyesha zile ibada, nguvu na kujitahidi kama ambavyo mmeeleza hapo mwanzo, hii yote Allah ndio iliyojaalia ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba akajalia hili ni kumi la rehma, kuonyesha ile juhudi zetu, akajalia kwamba ni kumi la rehma kuturehemu, alafu baada ya kumi hili tukiingia kesho kutwa kumi la maghfira.
Na rehma, naam.
Kwa hiyo naam, nini kifanyike baada ya kwamba mja sasa ameshaona yeye haya hajayapata yote, bado yani hajafanya shauku yoyote, hajafanya ibada yoyote katika kumi hili, ndo linakatika hivyo, na kumi ndo linakuja jengine la maghfira.
Tusamehe. Naam.
Na kama hujapata msamaha kama al-akhi alivyotangulia hapa kutuambia al-akhi Omar, kama mtu hajaweza kukuhurumia, majaji kama hajaweza kukuhurumia hawezi kukusamehe.
Kurumia kabisa.
Lazima ujitetee kweli kweli mpaka uweze na upate huruma ya jaji.
Kwenye huruma mwanzo. Naam.
Vile vile na Allah tufanye ibada kweli kweli mpaka Allah atupe rehema zake, alafu tupate msamaha katika kumi linalokuja.
Kabisa.
Sasa mja tayari kumi limemalizika, kesho tunamaliza, lakini bado hakufanya ibada yoyote.
Naam.
Baada ya kutusikia leo sisi tayari anajuta, anataka naye afanye juhudi ili apate rehema, apate msamaha, kwa sababu bila ya kuruhumiwa huwezi kupata msamaha.
Naam. Yeah. Naam.
Nini afanye?
Shukran sana kwa kwamba kumi la rehma ndio hivyo kama ninavyosema kwamba linatuaga sasa hivi.
Naam.
Na yoyote yule ambaye kwamba ni hajapata zile rehma ama naona kwamba ni rehma zimempita, pia wao waambiwa wasikate tamaa kabisa.
Ndio.
Binadamu waambiwa hafai kukata tamaa kwa sababu rehma za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana.
Ndio. Naam.
So kama unajiona kwamba yani hujafanya ibada, ulikuwa pengine ukicheza cheza badala kusoma Qur'an, kuleta adhkar, yani kufanya mambo mema yote ambayo yanahitajika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe uliona kwamba ni zote hizo zimekupita.
Ndio.
Vile vile hufai kukata tamaa, unajaribu, unatia juhudi sana, unatia bidii, unaanza kwamba mimi hii kumi la rehma vile vile mimi pia halijanipita, bado nipo ndani katika wale waja wa rehma, wale waja ambao wameruzukiwa kwamba wamepata rehma katika kumi la mwanzo.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo hafai kukata tamaa kwamba mimi ndo nimeisha, kwamba eti sasa ni kumi la maghfira, rehma zimenipita.
Ndio, ndio.
Vile vile yani atie bidii, aswali, kwa sababu kuswali ni katika ibada kubwa sana, kwa sababu ibada ya kwanza ambayo itahesabiwa binadamu ni swala. Kwa hivyo akithirisha ibada, aanze kuswali tarawih kama alikuwa hajaanza kuswali, aanze kuleta adhkar kama alikuwa amejisahau sana.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo hiyo siku moja ambayo imebaki ambayo tumesema ni pengine itakuwa ni kesho, kesho kutwa inshallah kumi la maghfira.
Ndio, ndio.
Hiyo siku moja Mwenyezi Mungu anaweza kumruzuku hiyo hiyo rehma ambao waja wake katika kumi la mwanzo wote walianza kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Hiyo siku moja, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana huruma kubwa sana.
Naam.
Sio kwamba ati kwamba wewe umefanya siku moja tu ibada yako ndio ati hutopata. Kwa hivyo hiyo siku moja utie bidii, uswali, usome Qur'an, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an.
Naam, naam. Naam.
Kitabu cha Mwenyezi Mungu kimeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo namsihi huyu mwenzangu kwamba ni asiwe na yani na ile kwamba ndio mimi nimemalizika katika kumi la mwanzo, sasa hii ni la pili. Kwa sababu usipokuwa na hiyo huruma ambayo tumesema, mtu hawezi kukusamehe.
Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu asipokuhurumia atakusamehe vipi?
Naam.
Kwamba lazima mwanzo akuhurumie.
Ndio, ndio.
Baada ya huruma
Na ndio maana akajalia kumi hili likawa maalumu kwa ajili ya rehma kwa waja wake.
rehema, naam.
Ndio.
Sasa akishahurumiwa ndo atapata maghfira ambayo ni katika kumi la pili.
Ndio.
Vile vile mtu huyu Ashike sasa hizo ibada katika kumi la pili ambalo litafuatia, asiache ibada zake kama unavyosema kwamba yani ataona mimi kumi lishapita la mwanzo na pia haina shida kwamba ndio hivi Ramadhani yapotea hivyo hivyo, mimi nitaacha tu hivi. Kwamba yeye kumi la pili akithirisha ibada nyingi, aongeze juhudi, atie bidii kwamba yani la kwanza limenipita sikufanya ibada, lakini hii la pili mimi siachi kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Nitasoma Qur'an, nitaswali tarawih, nitafanya ibada nyingi sana ambazo kwamba Mwenyezi Mungu anaziridhia, na mimi kwamba yani hizi ibada ambazo nafanya kwa ikhlas kwa sababu yake, na kwa sababu nataka rehma zake zile ambazo zimenipita pia niwe katika waja wake waliorehemewa.
Ndiyo. Naam. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kwa hivyo ukiwa na nia kama hiyo, Mwenyezi Mungu kwa sababu anaangalia nia ya mtu, innamal a'malu binniyat.
Naam.
Kwa hivyo sasa ukiwa na nia, hata Mwenyezi Mungu pia anakuhurumia.
Ndiyo.
Vile kumi la kwanza limekupita, hili la pili pia anakutia pia katika miongoni wale pia katika waliorehemewa.
Naam.
Naam.
Naam, shukran. Naam, al-akhi Omar.
Naam.
Al-akhi hapa kama alivyozungumza kwamba ikiwa imebakia siku moja na mtu ameona kwamba amefanya ucheza katika kumi zima hili la rehma, ana shauri kwamba afanye juhudi siku yake hii moja iliyobakia kesho inshallah, basi afanye juhudi kweli kweli.
Naam. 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 Naam.
Sasa je, ikiwa mtu ana wajibu, ana kazi ambayo yeye pengine kama hajafanya yeye hakitofanyika chingine chochote, yani pengine yeye ndo mtafutaji wa iftari kwa ahli zake, sasa na ameona kwamba amefanya ucheza katika kumili, sasa kesho anataka kufanya juhudi, aache harakati zake, aache kwenda kutafuta riski kwa ajili ya nini, kwa ajili ya kukaa na kustaghfiru na au wewe una ushauri gani?
Naam. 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 Mimi katika swala hilo kama alivyokwisha kusema ndugu yangu Tare, na kama nilivyokwisha kusema mimi nyuma kabla ya yote haya, nilizungumza kwamba nia ndio kila kitu katika ibada zetu Tare.
Ndio. Ndio. Naam, na al-akhi kama alivyotangulia pia kusema kutaja hadithi innamal a'malu binniyat.
Naam. Naam, illa amal binia, kwamba kila kitu ni amali katika ibada zetu.
Naam.
Kwa hiyo chochote utakachokifanya ilhali kwamba hicho kitu hakiko katika mambo ambayo yanamuudhi Allah au yatamuudhi mwenzako, basi ni miongoni mwa ibada tayari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuchuma riksi au kutafuta chakula kwa ajili ya familia yako au kutafuta pesa kwa ajili ya mahitaji yako ni miongoni mwa ibada, ilhali kwamba hicho unachokifanya kwa ajili ya kutafuta hiyo riski iwe ni kitu cha halali, basi unatakiwa utie nia katika kazi yako hiyo kwamba iwe ni ibada kwako, basi Allah anaweza kukurehemu, kwa sababu kwa Allah hakuna kikubwa, na tushafanya mengi mazambi na hatuwezi, mfano tukisema tusiende kazini au labda tusitafute chochote, tuwe tuko katika swala la ibada tu, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwisha wakataza kabla yetu kwamba watu walikuwa wanajikita hawana hata muda wa kuwa na vitanda vyao majumbani kwao kwa ajili ya kuwa na ibada.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio, ndio.
Na Mtume kupelekwa kesi hizi aliwaita na kuwakataza kwamba ni vitu ambavyo havifai, kwamba unatakiwa ufanye majukumu yako kwa imani au kwa nia thabit na kuhakikisha kwamba unachokifanya ni halali kwako, basi Allah atakurehemu katika swala hili.
Ndio.
Na vile vile kama alivyokwisha kusema ndugu yangu katika swala la kukata tamaa kwa sababu masiku yamekwisha, hichi si kitu kizuri katika Uislamu na ni kitu ambacho hakipendezi, kwa sababu wako waliofanya mazambi makubwa zaidi yetu, na ndani ya siku tu Allah anawarehemu na wanakuwa ni miongoni mwa waliobashiriwa pepo.
Ndio.
Kwa mfano Wahshi ni miongoni mwa makafiri, alikuwa ni miongoni mwa makafiri ambao walifanya vitu ambavyo vilimpelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa katika kipindi ambacho hakina furaha, ambacho hana furaha kwa kipindi kirefu.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Na Wahshi huyo huyo baada ya kuja kuslimu yumo ndani ya Uislamu, Mtume alikuwa hana furaha naye kwa kitendo alichokifanya, lakini ni miongoni mwa watu ambao wamebashiriwa pepo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku moja au dakika moja au sekunde moja inaweza kupelekea wewe ukapata rehema zake na ukawa ni miongoni mwa waja wema.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri kujikita katika ibada na ni vizuri kuwa na akili na kuwa na imani thabiti kwa kile tunachokifanya kwamba Allah atatulipa kwa yale tunayotarajia kwake.
Ndio. Naam, shukran. Naam, al-akhi Muhammad Mahmud.
Naam.
Sasa unaweza ukatueleza faida ambazo zinapatikana kwa kukumbusha, kwa sababu tayari tunazungumzia haya kila siku, lakini kukumbusha, pengine unaweza ukatupa faida mtu ili tupate moyo zaidi katika kufanya ibada, faida ndani zinazopatikana katika kumi hili la rehma na kuangalia saumu yote kiujumla.
Naam. Naam, shukran sana.
Naam.
Tukiangalia saumu ni jambo kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu ametuletea sisi waja wake.
Ndiyo, ndiyo.
Ama kwa faida ya saumu, mwanzo lengo la saumu kabisa ni kwamba tuwe wacha Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa maana tumeletewa saumu kama waliofaradhishiwa watu wengine ili tuwe wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Hasa katika faida ya saumu kwamba mtu akiwa katika saumu huwa anakuwa na huruma pia na wenzake.
Naam.
Huwa anapata ile huruma kwa sababu yeye pia anasikia ile uchungu mwanzo wa njaa kama wanavyosikia wale mafukara.
Naam. Ndiyo.
Ndio maana tukwambia tufunge. Sasa ni faida moja kubwa ambayo kwamba sisi wale matajiri pengine ambao hawajui mambo ya umaskini yale wanapata faida kubwa sana, ni funzo kubwa sana. Kwa sababu yani wanafungwa kuanzia asubuhi mpaka magharibi.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa hiyo muda wote unakaa na njaa, anasikizia ile uchungu wa njaa.
Ndiyo.
Sasa ndio pale sasa anampata yule tajiri ile kwamba ni na yeye awe ni mwenye kuhurumia wale maskini, kwa sababu si kitu cha kawaida mtu kukaa na njaa.
Naam.
Hakuna mtu anayependa kukaa na njaa.
Ndiyo, ndiyo.
Ni ile kwamba ni ukosefu sasa, hauna kitu chochote cha kufanya, hauna pengine mambo yote ambayo pengine itakufanya upate ile riski, ndio sasa inabidi unakaa na njaa.
Ndiyo.
Kwa hivyo ni funzo moja kubwa ambalo kwamba ni linampatia yule anayefunga kwamba ni asijione kwamba yeye ndo ana kila kitu basi ndo tosha. Anakuta pia anahurumia wenzake chini.
Ndiyo.
Vile vile saumu ni kwamba yani kama nilivyosema kwamba yani inamfanyia mtu awe yani awe mcha Mungu, kwa sababu ndio lengo kubwa la saumu.
Naam.
Tukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wote huu huwa tuna ile kwamba yani kwa sababu mwezi wa Ramadhani unafanya ibada nyingi, unakithirisha ibada, mambo yalikuwa ukiyafanya kitambo unayaacha, yani uchafu uchafu wote ulikuwa ukiendeleza unaachana nao.
Ndiyo.
Kama ulikuwa ni mwizi, ikifika Ramadhani unakuwa mashallah ndio mtu wa kwanza katika ibada, unaachana nao.
Naam.
Wewe kama ulikuwa ni mtu ambaye anafanya mambo yani ambayo hayaridhishi Mwenyezi Mungu, pia unayaacha, unatia nia kwamba mimi nitaka kufanya ibada ambayo itamridhisha Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Na pia katika ile kuendeleza ile ibada, sasa pia unapata ile hamu sasa kwamba hii nimeacha hizi mambo yote ambayo yalikuwa hayamridhishi Allah, na sasa nimeingia katika mambo ambayo kwamba yanamridhisha Allah.
Ndiyo.
Sasa unapata ile hamu kwamba mimi wacha mimi niendeleze. Kwa hivyo unaweza mtoa mtu katika mambo ya maasi anamleta katika toa.
Ndiyo.
Naam. Vile vile saumu ni inapatia mtu nguvu, ni siha ya mwili sana.
Naam.
Saumu ni siha ya mwili. Mtume akasema kwamba ni anayefunga huwa ana siha ya mwili kabisa.
Ndiyo.
Naam.
Naam, shukran. Naam, al-akhi, wewe una chochote cha kutukumbusha katika fawaida ambazo zinapatikana ndani ya saumu?
Naam. Kiukweli kama alivyokwisha sema ndugu yangu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao una faida nyingi sana.
Naam. Labda nikukumbushe faida ambazo amezizungumza. Huruma, nafsi zinakuwa zinahurumiana, lakini pia akataja faida kubwa au malengo ya uchamungu, na pia akamalizia kutaja siha.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naam.
Naam, naam.
Vile vile katika suala zima la kufunga lina ikushanya jamii, kwamba jamii inakuwa katika kitu kimoja, kwa sababu kama tunavyoona miezi ya nyuma inayopita kwamba kila mtu anakuwa na lake, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba tunaiona jamii inakuwa katika system moja au katika mfumo mmoja, kwamba watu wanakula time moja tare, watu wanaamka time moja kwa ajili ya kula sunna ya daku tare.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hii tunaona kwamba jamii tayari inajikushanya tare. Vile vile tunaona mwezi mtukufu wa Ramadhani wale ambao wanajiweza wanakuwa karibu na wale ambao hawajiwezi kwa ajili ya misaada ya hapa na pale.
Ndiyo.
Vile vile katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaona kwamba wale walio wengi ambao walikuwa yani hawakuwa na hamu au shauku tare katika masuala zima la ibada, tunakuta wao ndio wako mbele katika mstari katika swala zima la ibada. Hii inatokana na kwamba Ramadhani labda tuseme kwamba ni kitu pekee ambacho kina ilea nafsi, kwamba nafsi ya mtu inalelewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio maana mtu anaweza akawa anataka kuchukua kitu cha mtu au anataka kula riba, anataka kumdhulumu mtu, lakini akikumbuka nimefunga, swaumu inamsuta na anajikuta anarudi nyuma katika swala lile.
Ndiyo, ndiyo.
Na tunaikuta kwamba Ramadhani inaifanya jamii kuwa katika mfumo mzuri, kwamba Huyu anafanya hichi akiwa anamhurumia mwenzake na huyu anafanya hichi kwa ajili ya kumhurumia mwenzake.
Mhm. Naam. Naam, shukran. Shukran. Naam, al-akhi, tunaona katika Ramadhani inavyokwenda kama al-akhi alivyogusia kwamba tunakuta vijana wengi kabisa wanahudhuria katika ibadati, lakini kila siku zinavyoendelea kwamba na wao wanapungua.
Naam. Naam. Bidii. Naam.
Tatizo unahisi ni nini?
Naam. Kama tunavyojua kumi likianza ile la mwanzo Ramadhani, Ramadhani tu ile imeingia.
Ndiyo, ndiyo.
Huwa mashallah msikitini huwa tuko wengi sisi vijana sana. Huwa tuko mbele sana tarawih, hatuziachi swala za faradhi kwa muda wake, tunasoma Qur'an.
Naam. Mhm.
Huwa ni katika ile kumi la mwanzo mashallah tuna ile hamu kwamba ni Ramadhani ndio imeingia.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa ndo tunapatiliza kwamba ni Ramadhani ikiingia tunafanya ibada nyingi. Muda tu unaposogea huwa sasa zile nguvu zile tunakuishiwa.
Mhm.
Na hili ni tatizo kubwa kasi katika mashababu. Na hii sababu ambayo kwamba tukifika katika kumi la pili utaona watu mashallah sasa wanaanza tembea tembea, ukiangalia msikitini pale kumebaki wazee pengine, vijana wote hawapo.
Mm-hmm.
Na tatizo kubwa la hivi vijana kwamba ni ile kwamba tulivyoikuja ile Ramadhani tulipokea tu kwamba ni mwezi wa Ramadhani.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Hatukuwa na hamu sana kwamba hii ndio ibada kubwa ambayo twafaa tuishikilie sana.
Yaani hatukutambua kama hii ni fursa ya kuweza kutubia, kuweza kujitakasa nafsi zetu.
Ni fursa ambayo naam.
Ndiyo.
Yaani tumekuwa kama nile kama ni mila tu kwamba watu wakija Ramadhani tunaipigia shangwe, yani kwamba Ramadhani imeingia sasa hii.
Mm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu ndo pale tunakuja sana msikitini. Kila kukiendelea ile hamu sasa inapungua kwa sababu sasa ni kama mila, sio kwamba ati ni ibada kwamba tulichukulia ni ibada kwa sababu mwezi mtukufu ukitoka huu mimi sitopata tena hii fursa.
Mm. Ndiyo.
Ile fursa sisi tunasema kwamba ni tunaiacha.
Mm, mm, mm. Naam.
Sasa ndio maana kwamba ni kila kukisogea masiku tunapungua, kila kukisogea masiku tunapungua.
Mhm.
Vile vile kuna kama upande wa kwetu kule kuna ile sasa kila siku zikisogea huwa sasa kuna ile Idi inakaribia.
Mhm. Naam.
Na Idi hiyo ndio kitu kikubwa ambacho sasa katika sisi vijana ambao tuna hamu nayo sana hata kuliko hii Ramadhani.
Mm, mm, mm.
Tukifika katikati hii Ramadhani yenyewe kama ambayo tunaisahau sisi kama tuko kwenye mwezi mtukufu anaangalia Idi badala.
Mhm. Kwa kila mmoja sana anaangalia Idi tu, atavaa nini, atakula nini, atakwenda wapi.
Naam. Naam.
Mhm.
Sasa badala kuikumbuka hii Ramadhani kwamba ndo yapita hivi, sisi tunaikumbuka Idi ndo yaja.
Naam.
Sasa kile tukitia hamu yetu kwenye Idi twaisahau Ramadhani, na kile tukisahau Ramadhani twapotea katika misikiti, ibada nyingi twaziacha.
Mhm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mm.
Utakuta mtu twafunga tu baada ile baada saumu huyo kila mmoja anaelekea madukani kuangalia nguo zaidi, huyo sijui aenda zake hapa kucheza, huyo aenda hivi.
Mhm. Ndiyo, ndiyo. Mhm. Mhm.
Yaani twasahau zile ibada ambazo tulikuwa tumeshikilia katika kumi la mwanzo ama katika ile mwanzo mwanzo zile za siku zikianza, utakuta mashababi sisi sana tunapotea sana katika mambo haya.
Naam. Mhm. Naam, shukran. Naam, lakhi, kabla ya kuchangia lakini muda umekwisha, nisikupe swali jingine, toa nasiha tu maneno mawili au matatu.
Shukran. Nasaha zangu kwa vijana au kwa jamii kiujumla ni kwamba tufunge kwa imani na kutarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama tulivyosema vijana wanapungua katika misikiti, hii inatokana na upungufu wa imani.
Mhm. Ndiyo, ndiyo. Mhm. Mhm. Ndiyo.
Kwa hiyo tuwe na imani ya yakini, tukiamini kwamba hii ni ibada maalum kwa ajili ya Waislamu, na tuwe tuna hamu na tukiamini kwamba ni ibada ambayo ina malipo makubwa na ni miongoni mwa faradhi ambazo zimepewa mkazo.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Mhm. Naam. Shukrani. Wewe unawanasihi nini vijana wenzetu?
Naam, mimi naona si vijana wenzangu kwamba yani kama tulivyoipokea Ramadhani kwa hamu na tukaanza kwenda kufanya ibada, kwa hivyo tuendeleze bidii ile ile, juhudi ile ile kuanzia ile mwanzo tulivyoanza mpaka mwisho wa Ramadhani.
Mhm. Mm, mm. Ndiyo, ndiyo. Mm, mm. Ndiyo. Shukran, shukran. Na mpenzi mtazamaji, mpaka hapa tutakuwa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Natumai umefaidika vya kutosha kupitia mada yetu leo, kumi la rehma, na rehma ni ipi? Kama tulivyozungumza kwamba Mwenyezi Mungu amejalia rehma ili aweze kutusamehe katika kumi linalokuja na baadaye kutuachia huru na moto katika mwisho wa kumi la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kusihi endelea kutazama televisheni yetu katika vipindi vifuatavyo. Wa ila liqa.
الناس قضايا وقيم، وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم، والفتى الناجح من قال أنا.
الخطى تبدع والقول حكم، أبدا ما ضحك الدهر لنا.